Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu katika kipindi cha MCL Digital. Mimi ni Andrew Kingamkono. Leo tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na bondia mashuhuri kwa sasa katika ulimwengu wa ngumi nchini Tanzania. Ni Hassan Mwakinyo. Ni mshindi mara 15 wa KO. Ni mtaalamu wa KO tunaweza kumuita. Hassan Mwakinyo ametembelea Mwananchi na hapa tunafanya majadiliano mawili matatu kutathmini namna alivyojipanga kuelekea kukua zaidi katika ulimwengu wa ngumi, kwa sababu Tanzania kuna mabondia kama Hassan Matumla, kina Mbwana Matumla walijenga historia yao, na yeye Hassan Mwakinyo anataka kutengeneza historia yake. Karibu Hassan Mwakinyo.
Asante sana.
Tumekuona juzi ulipigana na Sergio Gonzalez ukafanikiwa kumchapa kwa KO.
Ndio.
Je, tunataka kujua, je, Gonzalez alikuwa kwenye kiwango chako au ulipata bahati? Watu wanasema yule Gonzalez alikuwa ni mzee, kwa hiyo umempiga mzee. Je, ni kweli?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua tunayopiga. Nashukuru SportPesa wadhamini wangu kwa changamoto ambazo tulikutana nazo, lakini pia wakasimama bado kama ndugu yao kunisaidia mpaka kufika hapa. Mimi nasema adui sio mfu, zile ni ngumi. Mtu kama amepanda ndege kutoka kwao, ameaga kutoka Argentina mpaka ni masaa 25 usafiri wa ndege.
Argentina. Yes.
Huwezi kusema kwamba ni mzee, huwezi kusema kwamba hajui, huwezi kusema yuko kiwango cha chini, lakini mechi imeonekana. Hata hivyo nilikuwa na uwezo wa kushinda raundi za mwanzo kabisa mechi ile, lakini wameniambia kwamba unapoenda ni pakubwa zaidi na kuna watu wana management kubwa, kitu ambacho wakisikia wanapigana na wewe watakuwa wanakufuatilia. Kwa hiyo mtu anaangalia rekodi yako, unapenda kushinda raundi ya ngapi na kipi kinakufanya ushinde. Kwa hiyo mtu akiwa anajua raundi ya pili ya tatu unapenda kutafuta knockout, mtu anaweza akakukimbia tu raundi zile akuone mpaka raundi ya sita ya saba ikifika unakuaje katika mchezo. Kwa hiyo wakaniambia nijifunze kusogeza raundi ili kuona nikisogeza raundi naweza kumaliza vipi game. Ndio ikawa vile.
Okay. Labda katika rekodi yako inaonekana umepigwa katika mapambano mawili. Umepigwa na bondia kutoka Russia anaitwa Aktopol na Shabani Kaoneka mwaka 2016 ulipigwa Tanzania. Je, unadhani nini ulichojifunza baada ya kupoteza kwenye mashindano ya 2017 na ile 2016?
Ni dhuluma imefanyika kwa sababu mimi sijawahi kujiona kama nimepigwa kutokana katika watu ambao wako serious na ngumi, naweza kusema Tanzania mimi ni namba moja. Sijui, najua wapo lakini sijawaona, ndio maana nasema hivyo. Unaona?
Kwa nini unahisi dhuluma imefanyika?
Imefanyika dhuluma kwa sababu huyu Shabani Kaoneka alikuwa ni bondia ambaye ana mechi anatakiwa aende nje. Mechi yake ya mwisho alipoteza. Kwa hiyo ikatakikana apate mechi acheze na mtu ambaye yuko kiwango cha chini, ampige ili yeye aongeze pointi aende nje. Akakutanishwa na mimi, lakini mimi nikawa ni mbora zaidi ya watu walivyomtegemea, nikampiga mara mbili ya alivyopigwa. Unaona? Pambano la raundi 10 tumepigana, ilipofika raundi ya 6 ulingo ukakatika kamba, mimi nikaanguka chini. Kuanguka chini wakatumia nafasi ile ile kusema mimi nimepigwa knockout. Ni dhuluma kubwa sana walionifanyia na ni watu ambao nawajua, lakini mimi silalamiki, lakini siwasamehi mpaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kitu ambacho chanisononesha sana. Afadhali nione kweli nimepigwa, lakini sio kwa dhuluma walionifanyia.
Je, uko tayari kwa rematch kama ikitengenezwa na Kaoneka?
Nilishafanya na rematch nikampiga raundi ya kwanza sekunde ya 5. Huyu bwana alitoka damu usiku mzima, maana nilikuwa nafanya mazoezi huko namtilia dua, ushaona. Kwa hiyo nilimpiga vizuri na
Ndio yale mazoezi ya kupiga kwenye ile tile kwenye deck
yale ni tofauti, lakini nilimpiga vizuri, yani anijua vizuri kwa alipo. Lakini pia yani uma hivyo hivyo kwa sababu ndo imeingia pale haifutiki tena.
imeingia kwenye rekodi zako.
Kwa hiyo imeniharibia sana hicho kitu, kimeniuma sana kwenye moyo wangu.
Nini mipango yako sasa? Maana mapambano yote uliyoshinda bado sio ya ubingwa mkubwa ambao inatambulika kama WBO, WBA. Nini malengo yako?
Mimi sina tamaa. Sipigani kwa sababu ya kuwa na lazima niwe bingwa. Mimi kwanza napigana na watu wazoefu wengi ili kupata uzoefu wa kuja kucheza raundi nyingi, kukutana na mabingwa wa kikweli. Ukiwa haujajipanga hivyo, ikitokea umekurupuka kukutana na bingwa wa kikweli, watu watakuwa wanajua unajua vipi, unajua au hujui. Kwa mimi nataka kupata fight nyingi nyingi kidogo na watu ambao wana uzoefu mkubwa ili niweze kucheza raundi nyingi zaidi.
Asante Hassan Mwakinyo kwa kutembelea MCL Digital. Umeona mengi, umekutana na watu wengi. Tunaamini ujio wako utakuwa leo ni mara ya kwanza, lakini utakuja tena siku nyingine. Tunasema Watanzania tuendelee kumpa support Hassan Mwakinyo kama jana Mheshimiwa Rais alivyoanza kumpa kiwanja na wengine na SportPesa wanamdhamini.
Na bado makampuni bado yako mengi, yaendelee kumdhamini kijana Mwakinyo na mabondia wengine wa Tanzania ili waendelee kufanya vizuri katika ulimwengu wa michezo.